You. We you.
Nimesema hivi, nikiwa nafanya ibada zangu sitaki uniite.
Ah, kweli mwanangu, mdomo umeniponza. Kinachoniponza mimi ni mdomo. Usichokijua bibi yako ni Mzaramo. Imagine kule nimezaliwa tu pa. Imagine mtu akizaliwa lazima alie. Mimi nimezaliwa tu nikakabidhiwa kikoba nikiongoze. Alafu kwenye hicho kikoba kuna mtu hajalipa ana wiki 3. Hela ya kikoba wenzake wote wameshalipa. Utaacha kuongea hata kama ni wewe mwanangu. Acha kilichonipo kimeniponza mwanangu. Sirudi tena kipenzi changu na kuahidi mimi hapa babako. Hata nikikukuta unafanya nini hapa ndani, wewe si ndo mwenye nyumba? Mimi usichokijua nataka nikukabidhi hii nyumba. Mamako ule si anazurura. Nitakukabidhi wewe nyumba mwanangu. Kwanza huwezi kuniua wewe. Wewe si mwanangu shamba kwa mara kibao. Ila mamako akipata tamaa tu anaweza kanipiga bizu la tumbo nikadedi. Wewe ndo mrisi wangu wewe.
Mkude, njoo mara moja. Sasa mdogo wangu, mimi nataka nitoke.
Ndio.
Na hii safari inayotoka sirudi muda huu. Nitachelewa kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo angalia mlango, tunza nyumba. So tena nakuacha hapa, unaweza kwenda kuzurura mitaani. Kumbuka wewe mgeni.
Ndio.
Na wauni wengi wasije kukufundisha mambo mabaya bure. Sitaki uwe kama wale wenzio. Yaani wale nimewakimbia nyumba kwa sababu ya tabia zao, wameanza tabia mbovu.
Ndio.
Wanavuta mabange, yani wapo ovyo ovyo.
Ndio.
Ukianza hizo tabia na kurudisha nyumbani. Unanielewa?
Sawa.
Basi sawa. Utaangalia na ile mboga jikoni isiungue, sawa?
Sawa dada, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa.
Kusema kweli, nikisema kwamba simuhitaji mwanangu nitakuwa na kufuru sana, kwa sababu chanzo cha kupatikana kwake mimi ndo sababu. Ni kweli nilitafuta mtoto kwa muda mrefu sana na nilimpata, nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini naweza nikasema mtoto niliompata kusema kweli, sijui mwanangu ni vitu gani ambavyo anavifanya, sijui ni kitu gani ambacho anakuwa anakiabudu, sijui mwanangu ni wa aina gani, sijui mwanangu ni binadamu wa kawaida au jini. Mungu, basi nitie nguvu katika hili. Naamini kwamba huwezi kunipa matatizo ukaninyima mlango wa kutokea. Basi nionyeshe mlango wa kuepukana na haya ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mimi shida yangu ilikuwa ni Jay na mzee Alfa. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuwaambia. Ila hata wewe pia unaonekana kunisaidia. Kwa sababu mimi hapa mtaani kuna mtu kwa kweli ananinyima amani. Yaani nakosa furaha kabisa kwa ajili yake. Na nishajaribu kila njia lakini imeshindikana. Sasa nikawa nahitaji kuwafuata wale kwa sababu wanajua hili swala. Wao ndo msaada wa pekee.
Wewe mwanangu, wewe vipi mimi umekujaga kinyonge? Katika maisha yangu sipendagi mshikaji wangu yoyote anayekujaga kinyonge. Nani akakusumbua?
Yaani ni mamani ni katoto.
Hebu nipeleke nikakaone hako katoto.
Yaani ni kweli nazungumzia mtoto. Yaani ukimwona kwa macho ni mtoto, ila wewe acha.
Acha ubishi, nipeleke, nishasema.
Kaka, labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi mpaka nafika kwako, maana yake mimi nimeshamaliza kila kitu. Yaani nishamaliza njia zote. Yaani kusema njia ya kwenda kumuona hiyo ni never. Ila labda kama una njia nyingine unaweza kufanya sawa. Ila hata hivyo kama wewe umeamua kusema ukamuone juu yako. Kwa sababu Waswahili wanasemaga hivi, mwenye kunengeneka atanengenekewa.
Yaani Londo nimeamini ule msemo wa wahenga wanaosema kwamba kitu ambacho unakifikiria sana kipo karibu na wewe au uko karibu kukipata. Na ndio maana wazungu wakasema brain is like a magnet. Tafsiri yake ni kwamba kile ambacho kipo karibu na sumaku Ndio kinavutwa, ni sawa na ubongo. Kitu ambacho kipo karibu na ubongo namaanisha ubongo nakiwaza sana, ndio ubongo nakivuta kile kitu. Na ndio maana wewe umevutwa hapa sasa hivi tukakutana. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenikusanya naye maeneo kama haya ili nizungumze yale ambayo yako moyoni ambayo yananisumbua muda mrefu. Kusema kweli Shasha, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye hapa kitaa chote hichi, kwanza upo single. Alafu sijawahi kukuona na mtu yoyote. Na mimi ni mwanaume, nimekupenda sana na nina malengo mazuri na wewe. Nikaona siwezi kufa na kihoro, ni bora nikwambie ukweli ufikirie, unielewe mimi mwanaume mtoto wa watu, mtoto wa mwanamke mwenzio. Niwe na wewe nakupenda mamangu, naomba nafasi kipenzi changu.
Asojua hapa mtaani kama wewe ni mume wa mtu ni nani?
Hata mimi najua mimi ni mume wa mtu.
Sasa kinachokufanya uje kunitongoza mimi nini?
Hasa nikiwa na wewe kuna mtu anataka kununua kiatu jamani, yuko peku. Yaani iko vipi? Mimi pia dini yangu inaniruhusu. Naweza nikawa na wanne. Kwa hiyo hapa kuna nafasi tatu. Sasa kuna shida gani mimi kukutongoza wewe? Cha msingi unatakiwa ujue mimi na malengo gani na wewe, na dhamira gani na wewe. Hicho ndio cha kuzingatia na kufikiria. Kama na dhamira nzuri, taratibu zinafuatwa, hakuna shida. Mimi nakuelewa, mbona nakupenda na niko tayari kufuata taratibu zote kwa sababu nakupenda.
Usinitafutie balaa hapa mtaani. Alafu isitoshe hapa mke wako akipita atatuhisi vipi mimi na wewe?
Akipita hapa akaja kabla hajatufikiria kitu tunamwambia ukweli. Kwani kuna shida gani sasa? Ukweli unauma ila ni mtamu. Yaani ukweli ndio mzuri, unakuweka huru japokuwa unauma. Ataumia siku mbili tatu, atazoea. Akizoea tayari second wife tunaishi, maana maisha simple tu.
Ukome. Tena sitaki mazoea na wewe. Ili swala ulilolianzisha liishie hapa hapa. Sitaki siku nyingine ukiniona napita unisimamishe uniambie ujinga wako. Umenielewa eh? Tena isitoshe sisi ni majirani. Unataka mimi watu wanifikirie vipi? Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho. Ndio ni kwanza.
Yaani pamoja na nimemdanganya yote haya, Kasimu nako kanaitia nini jamani? Yaani kukudanganya kote na miliki mjengo na miliki. Hello?
Waswahili wanasema kuna wakati hutakiwi kuandikia mate wakati wino. Sasa hivi ni wakati wako sasa. Hili jambo ni lako. Yule mtoto, yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba kuna mtu anisumbua 1 2 3, yule pale, kazi kwako.
Ina maana muda wote tunapoteza muda kwa sababu ya yule mtoto.
Yule mtoto eh? Twende. Sikatuita pale, twende. Twende baba.
Wewe mtoto, taarifa zako ninazo. Kwa nini unapenda kusumbua sumbua watu wazima? Wewe uheshimu watu wazima? Una shida gani?
Ongea kilichokuleta.
Unasemaje wewe?
Ongea kilichokuleta.
Ase Mbembe, ase niseme una bahati sana na Mungu mkubwa sana. Huwezi kuamini basi waliopanda mafundi wenzio limepata ajali hapa napokuambia hakuna mmoja hata aliyopona ndugu yangu. What?
Baba, sitaki uende hiyo safari kwa sababu sio nzuri kwako.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Mungu wa vitu vyote vilivyoko duniani, vitu hai na visivyo hai, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka na Ibrahimu. Mwenyezi Mungu nakuomba nisaidie kaka toto kasije kakabadilika kakawa nyoka. Maana kamekaa engo mbaya. Yaani hapa nikisema su ninalo, yaani nikifanya kama najikuna tu. Amina. Sijui katanielewa maskini ya Mungu. Sasa mwanangu, Malikia mama kipenzi, ninayekupenda wewe kuliko yote, hata mama yako mwenyewe simpendi kama ninavyokupenda wewe mwanangu kipenzi, mwanangu wa pekee. Yaani mwanangu wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Nilikuwa nakuomba niende safari mamangu, kwa sababu naenda kutafuta hela, nikuletee zawadi mwanangu. Sawa eh? Naomba niruhusu mwanangu niende nikatafute maisha. Sawa mama
Nishasema sitaki uende.
eh? Basi Siondoki.
Mbona kama mtihani kwangu. Tena na mimi hivi sina mahusiano muda mrefu. Ila hata kama yule ni mume wa mtu. Mungu niongoze katika hili. Acha tu nimkubalie.
Ah, mwanangu, sijui nisemeje by the way. Sijui niseme kitu gani iwe kama shukurani kwako mwanangu. Yaani sijui nikufanyie kitu gani dunia ijue kwamba mimi leo nimemzawadia mwanangu zawadi kwa kufanya kitu kikubwa ambacho kina history kwenye maisha yangu. Yaani mwanangu, naweza nikasimama mbele za watu nikajinadi kwamba mimi nimezaa. Nimezaa kitu, nimezaa mtoto ambao ana faida kwangu na kwenye maisha yangu. Yaani naweza nikasema tuliozaa watoto duniani hapa au Tanzania nzima ni wawili tu. Ni mimi Mbembe na mama Nasibu kamzaa Mondi. Sisi ndo tuna watoto ambao wanatusaidia kwenye matatizo. Yaani mwanangu, huwezi kuamini. Ulinikataza nisiende ile safari. Nikabisha, lakini nikakusikiliza mwisho wa siku. Nimepigiwa simu na ule bosi aliyekuwa ametuagiza tukajenge ile nyumba Morogoro. Kasema mafundi wenzangu wote wamekufa kwa ajali ya gari. Na mimi ningekufa kwa sababu tiketi zetu zote zilikatwa kwenye gari hili moja. Ina maana mimi moja kwa moja sasa hivi ningekuwa ni jina lingine marehemu. Mwanangu, ungekuwa yatima sio vizuri. Umeniokoa sana mwanangu, nakushukuru mno. Yaani ningekuwa na uwezo, wewe sasa hivi ungekuwa unamiliki Rolls Royce au ndege mwanangu. Ila kwa sababu maisha yetu ndo haya, ungaunga mwana mwanangu, wewe mimi ni asante tu, nashukuru mwanangu, sawa eh? Nitakusomesha bonge la school English medium. Ufundi ukitiki tu, kuna madili nikipata mwanangu lazima nikunanilii. Sawa mwanangu eh?
Siku nyingine nikiongea kitu nisikilize.
Ah, hilo mwana dogo. Sasa mimi nisikusikilize tena wewe nani? Nitakuwa taira, nitakuwa chizi, nitakuwa punguani. Kama umeshaongea vitu na tukavisikiliza vikatokea, nisikusikilize kesho. We sema chochote, we sheria yako sasa hivi ni amri. Neno lako ni sheria, neno lako ni amri, neno lako ni kanuni. Neno lako mstari. Yaani ukishasema tu nishapigia mstari. Hata ukisema sasa hivi nilale hapa nje mimi nalala tu mwanangu. Najua utanilinda.
Nimesikia wito wako Mbembe.
Naam. Cha kwanza nitoe shukurani kwa kukubali kuitika kuongea na mimi hapa. Maana wadada wengine mnaringa. Naambiwa kubali wito, kataa maneno. Ila mimi nakuomba kama ulivyokubali wito, kubali na maneno yangu. Kusema kweli, Shasha, mimi sitaki kupindisha pindisha. Ukweli ni kwamba nakupenda sana. Na nakupenda sana, na dhamira yangu ni mimi nataka uwe wa kwangu. Yaani naongea hivi niko serious, sitaki kukuchezea. Nimevutiwa na wewe toka siku nyingi. Kwanza jinsi unavyokaa, unavyosuka hivyo vinywele vyako, yani unanichanganya kila nikikutazama. Mashavu yako yamekaa na vidimpo kama napuliza moto wa jiko la mkaa ambalo halitaki kuwaka kwa haraka. Kusema kweli, nimevutiwa na wewe. Unajua mwanaume ana vitu vingi ambavyo anaweza akavutiwa na mwanamke. Sasa mimi katika vile vitu vingi, yaani kama vyote hivi unavyo, yani katika hivyo vingi ambavyo mimi nimevutiwa na wewe. Tafadhali sana, naomba nafasi mami.
Unajua mimi natamani kukubalia. Sema mimi naogopa wewe mume wa mtu. Sasa mke wako akijua itakuwaje?
Usitamani kwa sababu tamaa mbaya. Wewe nikubalie tu, sio mpaka utamani kunikubalia. Alafu kuhusu mume wa mtu, siku zote iko hivi, mpaka mwanaume anatoka kwenye ndoa yake kuna sababu. Mpaka mwanamke anatoka kwenye ndoa yake kuna sababu. Kuna vitu ambavyo nimeviona kwako labda pengine mke wangu hana. Wewe nikubalie, alafu utaona mimi kwamba nitakuwa na malengo gani positive na wewe. Wewe nikubalie mimi tu, alafu utaona mimi maneno yangu na dhamira yangu kwako utaielewa.
Sawa. Ila utanihudumia.
Kukuhudumia tu. Hata hizo nywele niambie shilingi ngapi hizo, mimi nikazilipia hapa hapa.
Hey!